Katika dunia hii, nguvu ni kila kitu. Si lazima uwe rais, si lazima uwe tajiri, lakini ukijua kutumia madaraka, unaweza kushinda migogoro bila kupigana, kushawishi bila kulazimisha na kupata heshima bila kuomba. Kitabu The 48 Laws of Power cha Robert Greene ni ramani ya wale waliowahi kushinda vita, kuvuta watu nyuma yao na kusimama juu ya maadui zao bila kugusa silaha. Leo hapa kwenye Sauti ya Kurasa tunaanza safari ya kuzichambua sheria hizi moja baada ya nyingine kwa lugha rahisi, mifano halisi na ujumbe wa kukusaidia kushinda kimya kimya. Baki nami hadi mwisho, kwa sababu sheria ya kwanza inaweza kukuokoa kazini, nyumbani au hata mitandaoni. Karibu. Sheria ya kwanza, usimfunike bosi wako. Maana yake, hii inamaanisha kwamba usijaribu kuonyesha uwezo wako au kung'aa zaidi ya kiongozi wako. Kumfanya bosi wako haisi duni au kutishiwa kunaweza kuhatarisha nafasi yako. Kanuni inavyofanya kazi, unapaswa kuonyesha heshima na kumfanya kiongozi wako haisi salama na mwenye mamlaka. Muache aonekane ndiye mtaalamu au anayejua zaidi, hata kama wewe una uwezo mkubwa zaidi. Hii itamfanya akupende na kukuthamini badala ya kukuona kama tishio. Mfano, tumwangalie Fouquet inayohusu mamlaka na siasa. Mnamo mwaka wa 1661, Nicolas Fouquet ambaye alikuwa waziri wa fedha wa Mfalme Louis 14 alikuwa na utajiri mkubwa sana na akaamua kuonyesha utajiri huo kwa mfalme. Alimwalika Louis 14 kwenye jumba lake la kifahari Vaux-le-Vicomte kwa ajili ya sherehe kubwa na ya anasa isiyokuwa na kifani. Jumba hilo lilikuwa na muundo wa kisasa zaidi, bustani zenye mandhari nzuri zilizoundwa na mtaalamu maarufu Andre Le Nôtre, sanamu nyingi za kupendeza na vyakula bora zaidi. Sherehe yenyewe ilikuwa ya kupindukia, ilikuwa na burudani kama vile maonyesho ya muziki, dansi na fataki zilizomulikwa angani usiku kucha. Hivyo basi, badala ya mfalme kufurahia sherehe hiyo, alikasirika sana. Alihisi kwamba hakuna mtu yeyote nchini, hata waziri wake, aliyepaswa kuwa na utajiri na anasa kuliko yeye. Anasa na utajiri wa Fouquet ulionekana kama kielelezo cha dharau dhidi ya mfalme, kama kumfunika mfalme kwa nuru ya utajiri na ufanisi wake mwenyewe.
Siku chache baadaye,
Fouquet alikamatwa na kufungwa gerezani. Alishtakiwa kwa ubadhirifu wa mali za serikali na ingawa mashtaka hayo hayakuthibitishwa kamilifu, adhabu yake ilikuwa kali, kifungo cha maisha. Alikaa kwenye jela hadi alipofariki miaka 19 baadaye.
Mfano wa kazini. Fikiria unafanya kazi kwenye kampuni na wewe ni mfanyakazi mchanga. Unagundua njia ya kuboresha mfumo wa kazi unaotumika kwa miaka mingi. Badala ya kumshirikisha bosi wako na kumpa sifa kwa uboreshaji huo, unatoa pendekezo hilo mbele ya wakurugenzi wote bila kumjulisha bosi wako. Hii itamfanya bosi wako ahisi kama umempita au unajaribu kumdharau. Hata kama wazo lako ni bora, anaweza kukuharibia sifa au kukudidimiza kwa sababu unamuonyesha hafai. Ushauri muhimu wa jinsi ya kuitumia kwa mafanikio. Moja, mheshimu na mpe sifa hadhira. Usiweke wazi uwezo wako wote hadharani bila bosi wako kujua. Badala yake, fanya mambo haya. Mshirikishe bosi wako. Unapokuwa na wazo zuri, mpelekee bosi wako kwanza. Mwambie, nadhani wazo hili linaweza kufanya kazi, lakini ningependa kupata maoni yako kwanza. Hii inamfanya ajisikie kuwa bado yeye ndiye kiongozi. Mpe sifa mbele ya wengine. Unapopata mafanikio, sisitiza jinsi bosi wako alivyokusaidia. Mfano, unaweza kusema, bosi wangu alinisaidia sana katika mradi huu, ushauri wake ndio uliofanya mradi huu ufanikiwe. Mbili, kuwa msaidizi, sio mshindani. Kusudi la sheria hii sio kukuzuia kufanikiwa, bali ni kukufanya uonekane kama msaidizi wa karibu wa bosi wako, sio mshindani wake. Onesha uaminifu. Hakikisha bosi wako anajua kwamba uko upande wake. Unapokutana na changamoto, muulize jinsi ya kuzitatua na ufuate maagizo yake. Hii itamfanya akupende na kukutegemea zaidi. Toa suluhisho, sio matatizo. Unapoona matatizo kazini, usimpelekee bosi wako tatizo tu. Badala yake, mpelekee suluhisho linalowezekana. Hii inamfanya aone kuwa una uwezo wa kutatua matatizo. Tatu, jifunze kuwa na busara na hekima. Utaweza kuipitisha sheria hii ikiwa utaendelea kuwa mnyenyekevu hata kama unajua mambo mengi. Jua wakati wa kuongea na wakati wa kunyamaza. Unaweza kuwa na mawazo mazuri sana, lakini si lazima uyatoe kila wakati. Ikiwa bosi wako ametoa wazo ambalo linafanana na lako, mpe nafasi yeye.
Msaidie bosi wako kufanikiwa. Mafanikio ya bosi wako ndiyo mafanikio yako. Ukimsaidia kufika juu, yeye atakuvuta na wewe. Watu wanapenda wale wanaowasaidia kufika mbali. Kumbuka, kanuni hii si ya uoga au unyenyekevu wa kudharaulika, bali ni ya hekima na mkakati. Ni njia ya kumsaidia bosi wako kufanikiwa ili naye akusaidia wewe kufanikiwa. Je, umewahi kukumbana na hali ambapo ulionekane bora kuliko bosi wako na ikakuletea matatizo? Tushirikishe uzoefu wako kwenye maoni.